Ndivyo hali ilivyokuwa katika chuo kikuu cha Maasai Mara iliyoko katika eneo bunge la Narok Kaskazini, kaunti ya Narok. Ni mchafuko ambao umegonga vichwa vya habari na kuacha wengi vinywa wazi. Mchafuko huu unaaminika kutokea baada ya tume inayosimamia uchaguzi chuoni hicho kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi. Kinyang'anyiro na mchuano wa kisiasa ulikuwa unahusisha chama cha KEP, Comrades Action Party, chini ya Mheshimiwa Chemwile na chama cha Sifa inayoongozwa na Mheshimiwa Mugosi. Kulingana na wafuasi wa chama cha KEP chini ya kinara wao Chemwile, wanadai kuwa walikuwa na idadi kubwa ya viongozi, hivyo basi hawakuridhika na uamuzi wa tume la uchaguzi ISEC la kufutilia mbali matokeo hayo, hivyo basi kuchangia mchafuko na kizaazaa katika chuo hicho na uharibifu wa mali wa thamani isiyojulikana. Maji yalipozidi unga, ilibidi maafisa wa usalama kuingilia kati na kutawanya wanafunzi hao kutumia vitoza machozi. Hata hivyo, uongozi wa chuo hicho kupitia naibu wa makamu chansela Profesa Bulitia Godrick ametoa notisi kwa wanafunzi wote kugura maeneo yote ya chuo hicho mara moja kutokana na ghasia hizo. Vilevile hatua zetu ziligonga mwamba tulipojaribu kuwasiliana na viongozi wa chuo hicho yote tisa kumi ni mbinu gani zitakazotumiwa na chuo hicho kurejesha amani na utulivu na kupunguza joto za kisiasa miongoni mwa wanafunzi hao ili shughuli za masomo zing'owe nanga tena. Nikiripotia runinga Siku Njema, mimi ni Philip Olingo.